Mimi najua mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Kila mmoja anamzungumzia Agnes Almasi kwa ubora na umaridadi wake katika ufanyaji kazi za habari.
Agnes Almasi ni mmoja kati ya wanahabari wachanga. Ana umri wa miaka 29 tu na ameanza kazi hivi majuzi tu. Lakini kwanza, jambo la kwanza ambalo naweza kumuelezea Agnes Almasi ni mwanahabari ambaye amekuwa ni msikivu sana na alikadhalika vile vile amekuwa ni muelewa. Pindi unapomwelimisha kitu kwamba hiki unachokizungumza au unachotaka kukifanya sicho, jaribu kurekebisha mara moja, amekuwa akichukua hatua za haraka kujirekebisha. Na ndio maana siku zote unamwona kwamba amekuwa ni mwanahabari mzuri, hata akitangaza taarifa habari pindi pale ambapo unaona kabisa kwamba anakwenda tofauti tofauti, siku inayofuata kesho unakuta amerekebisha. Kwa hiyo alikuwa tayari amekwisha kuwa ni mwanahabari ambaye mkomavu, msikivu. Pindi pale ambapo unataka kumwelimisha amekuwa yuko tayari kuelimishwa ili aweze kuelewa vizuri. Siku hadi siku alikuwa anazidi kugain na kuzidi kuongeza ufahamu wake katika lile eneo zima la kukaa pale katika usomaji wa habari.
Mimi pamoja na wenzangu tumekipokea kwa masikitiko sana, kwa sababu Agnes alikuwa ni mwandishi chipukizi, naweza nikamuita hivyo, lakini ambaye anafanya kazi yake kwa weledi mkubwa. Mtakumbuka kwamba kwa muda mfupi ambao amefanya kazi tayari alishapata tuzo. Katika muda huo mfupi alipata tuzo ya uandishi mzuri wa habari, lakini pia alifikia hatua hata ya kusoma habari. Watu wa habari wanajua kwamba si kila mwandishi anaweza kusoma habari, lakini alifikia hatua ya kuaminika kusoma habari, lakini pia na kufanya vipindi mbalimbali. Katika kazi zake amekuwa akifanya kwa weledi mkubwa, balancing, kudadisi huku na huku, habari za watoto, habari za mazingira na jamii kwa ujumla. Kwa amekuwa ni mtu ambaye hata kwa ushirikiano na wenzie pia amekuwa akifanya kazi vizuri kwa ushirikiano. Kama hiki akielewi, ni mwepesi kuuliza na ni mwepesi pia kurekebishika. Kwa ni mtu ambaye unaweza kusema alikuwa na kazi nzuri ambayo pia alikuwa bila shaka alikuwa na nia ya kufika mbali akifuata maadili na misingi ya uandishi wa habari. Kwa hiyo kama wafanyakazi wenzie, kwa kweli tumepoteza, kwa lugha ya vijana tunasema jembe, tumepoteza mtu ambaye alikuwa anajua kufanya kazi yake, na kama timu kweli tumepoteza mwenzetu.
Watu wengi wanakuja kwamba amefariki mwenzetu wa sekta hii, lakini wenzetu wa vyombo vya habari wamefiwa na mwenzao ambaye walikuwa wanafanya na kazi. Kwa sababu hayo sasa nikisema yote hayo nataka kueleza tu jinsi ambavyo sisi kama serikali, kama wanajamii wa Tanga, tumepata pigo kubwa, tumepata pengo kubwa, tumepata mshtuko mkubwa kwa kifo hiki. Na kwa maana nyingine tumekuja hapa kueleza masikitiko yetu na kushiriki na wenzetu wanaolia katika msiba huu. Niseme poleni sana wanahabari, poleni sana ndugu zangu. Tumeondokewa na mwenzetu, lakini bado mjue kabisa kwamba yale ambayo alikuwa anayafanya, ambayo ameyaacha kama mfano, basi sisi tuendelee kuyaendeleza ili aendelee kuishi hata pale ambapo yeye ameondoka, kwa mfano wa maisha yake na mambo yake yote ambayo alikuwa anafanya, ambayo ni mazuri na ambayo yameyafanya watu waguswe sana waweze kujitokeza hata kwenye msiba huu. Basi ni vizuri sisi watu wa habari tuyaige na kuyaendeleza na kuyaenzi, ili hata wakati yeye hayupo miaka mingi aendelee kuishi kwa mfano wa matendo yake, kwa yale aliyotoa. Wakiona ninyi tunavyoishi na wanajamii wengine tunavyoishi, waseme tunaishi kama mwenzetu alivyokuwa anaishi.
Vilio vimetanda wakati wa kumwaga Agnes Almasi, na wengi kama hawaamini kwamba hii ndio safari ya mwisho ya mtangazaji huyu kijana mwenye umaridadi na ufanisi mkubwa katika kazi yake. Na hapa wengi sasa wanaamini kwamba Agnes Almasi ndiyo safari yake ya mwisho, wakati huu tukiwa tunampumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Wengi wanamzungumzia Agnes Almasi kwa umaridadi na uhodari wake katika tasnia ya habari, lakini safari yake aliyoianzisha kuanzia mwaka 1991 Imetamatika leo mwaka 2020. Kikubwa ni kumwombea dua alale mahali pema peponi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.